Ijumaa ya Juni 30 mwaka wa 2023, natumaini mzima na buheri wa afya njema. Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikualike katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi katika kipengele cha Soma Magazeti, na jina naitwa Aklem Kumbata. Kwa siku leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti ya Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, gazeti ya Leo gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe mwanga wa jamii, bila kusahau gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza na gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa ni salamu za sikukuu, amani umoja vya tawala Idi. Habari hiyo katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti Mwananchi. Hisia tofauti uteuzi vigogo wapya NEC, habari katika ukurasa wa 3. Lakini kuna habari picha ikionyesha waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa kwenye swala ya Idi el Haji iliyofanyika kimkoa kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya jana, ikiwa ni habari picha katika gazeti hili. Lakini mkataba wa bandari ulivyowagawa vigogo, nasema mambo haya ya rasilimali za taifa kama madini, mali asili, wanyama na sasa hii bandari hayapaswi kutugawa bali yatulete pamoja kwa kuangalia upungufu na kuwafanyia kazi, tusije tukapitisha mkataba utakaohatarisha uhuru wa nchi. Ni kauli ya Dr. Richard Mbunda, mhadhiri UDSM, ikiandikwa hivyo katika gazeti Mwananchi Tanzania. Kamari kubeti chanzo mauaji ya wanandoa, habari kurasa 24. Lakini maumivu gharama vifaa vya ujenzi kuanza kesho, pia habari hiyo katika ukurasa 25 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Sababu kwa waliojifungua kukosa hamu ya tendo, habari katika ukurasa wa 16, ikiandikwa hivyo katika gazeti hili. Lakini kipimo sahihi cha unywaji maji kwa siku, ikiandikwa hivyo, habari katika ukurasa wa 14 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Muonekano wa gazeti Mwananchi Tanzania kwa siku ya leo. Basi niweke kando gazeti hili na sasa nigeuke kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa ni Dr. Mwinyi, tutaifanyia mageuzi kamisheni ya wakfu, kiandikwa hivyo katika habari ukurasa wa pili. Lakini mjadala wa bandari usigawe taifa ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, habari hiyo katika ukurasa wa 3. Na kampuni za China zakaribishwa kuwekeza Zanzibar, pia habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. BOT kubadilisha mfumo wa riba, pia habari katika ukurasa wa pili. Lakini habari picha ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Othman Masoud Othman kwa niaba ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa baraza Dr. Hussein Ali Mwinyi akihutubia wananchi katika baraza la Eid al-Haji iliyofanyika jana katika ukumbi wa polisi uliopo Ziwani, ikiwa ni habari picha katika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Muonekano wa gazeti Zanzibar Leo kwa siku ya leo. Basi sasa niangazie kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ni Samia, tuendelee kuwa wamoja, teua bosi neki, ukaguzi wa ndani, pia ikiandikwa hivyo, habari katika ukurasa wa pili. Lakini TNBC yajivunia mafanikio biashara uwekezaji, habari katika ukurasa wa pili. Lakini bomba la mafuta ni shukurani kwa Tanzania, ni kauli ya barozi, pia habari katika ukurasa wa pili. Simu janja kuanza kuundwa Pwani, simu janja kuanza kuundwa Pwani, pia habari katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. Majaliwa ataka mjadala wa bandari usigawe taifa, habari hiyo pia katika ukurasa wa 3. Lakini kuna habari picha ikionyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akihutubia waumini wa dini ya Kiislamu alipomwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika swala ya kitaifa ya Eid al-Adha iliyofanyika kwenye msikiti wa Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco, Kinondoni, Dar es Salaam jana. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tanzania Uganda kuboresha biashara mpakani, pia habari hiyo katika ukurasa wa pili. Muonekano wa gazeti hili kwa siku ya leo, gazeti Habari Leo. Basi niweke kando gazeti hili na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni wasikilizeni, wapeni majibu wananchi. Waziri Mkuu atoa msimamo wa serikali, habari katika ukurasa wa pili. Lakini mbaroni tuhuma kumwagia tindikali mke na mwanawe, pia habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia migogoro ya ardhi Dodoma yashitua mkakati wa Sukwa, habari ukurasa wa 4. Na uhaba wa dola wa kwanza ununuzi malipo ya tumbaku, uhaba wa dola wa kwanza ununuzi malipo ya tumbaku, pia habari katika ukurasa wa 3. Na Samia Mwinyi wasisitiza amani kutogawanyika, ikiandika hivyo. Lakini Yanga yakana kufungiwa usajili, pia habari hiyo katika ukurasa 24 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari picha ni baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wakishiriki swala ya Eid al-Adha katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma jana, ikiwa ni habari picha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Muonekano wa gazeti Nipashe. Sasa naweka kando gazeti hili na sasa nigeukie kwa upande wa gazeti Mwanaspoti, gazeti ambalo wadau wa michezo wanakata kiu ya michezo na burudani huko. Nini kimejiri katika gazeti Mwanaspoti ukurasa wa mbele? Ni usajili Simba mpya ya mtikisa Gamondi, kiandiko hivyo, wapigia mastaa Yanga awapa wiki mbili, aja na mikakati mipya Jangwani, kiandiko hivyo katika ukurasa wa mbele kabisa. Lakini Wakenya wambeba Zuchu Bongo, ikiandikwa hivyo, habari hiyo katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11. Azam FC Mtibwa kazi ipo, lakini kuna mahali kuna tatizo, ikiandikwa hivyo. Na leo Ijumaa Kagera Sugar na Geita Gold majira saa 9 alasiri Azam Complex, ikiandikwa hivyo katika gazeti Mwana Spoti. Manchester City ilivyowazidi akili Chelsea pamoja na Manchester United, ikiandika hivyo katika gazeti hili. Na nikiangazia sasa kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo ya burudani, gazeti Mwanaspoti fresh tu ikiandikwa hivyo, ikionyesha bila shaka kuna kiungo huyu rais ambaye anawaniwa na Arsenal the Gunners, ambapo Arsenal wanamwania kwa asilimia kubwa, wanaenda kuinasa saini ya kiungo huyu raia wa Uingereza. Naweka kando gazeti Mwanaspoti na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Yanga yakana kufungiwa usajili, uongozi umesema hawajapokea taarifa hiyo zaidi ya kutakiwa kumlipa kocha wao wa zamani, wa watoa hofu mashabiki. Lakini Simba yamng'ang'ania, ikiandikwa hivyo katika gazeti hili. Lakini hapa kuna Luis Emily, huyu aliyewahi kuwa kocha wa Yanga, bila shaka huyo ambaye anadai hela huko Jangwani. Hivyo basi wakimlipa basi wataendelea kusajili kama kawaida, inavyosemekana kwamba huenda Yanga amefungiwa, lakini wenyewe wamekanusha kwamba Yanga itaendelea kusajili. Naweka kando gazeti Nipashe na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Habari Leo kurasa za nyuma. Manchester United wajitosa kwa Caicedo, habari ukurasa 22. Lakini beki raia wa Kameruni gumzo Simba, ikiandikwa hivyo. Na Tanzania yapaa viwango bora FIFA, pia ikiandika hivyo katika gazeti ile Habari Leo kurasa za nyuma. Habari picha wachezaji wa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ya Azam wakishangilia kufuzu nusu fainali ligi kuu ya vijana baada ya kuifunga Tanzania Prisons mabao 3-1 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naweka kando gazeti na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, kurasa za nyuma. Manchester United matumaini kibao kumnunua Mount, lakini jiji la Jeddah Saudi Arabia kuandaa kombe la dunia FIFA, kiandikwa hivyo. Lakini Kaizer Chiefs yamchinjia baharini Nabi, Nasreddine Nabi, huyo kocha wa klabu Dar es Salaam Young Africa ambaye amewapatia makombe matatu, basi alikuwa akiwaniwa na Kaizer Chiefs, lakini basi Kaizer Chiefs ameweza kuachana na kocha huyo Nasreddine Nabi. Naweka kando gazeti Zanzibar Leo na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Mwananchi. Mo ashikilia hatma ya beki Simba.
Gazeti habari hiyo katika kurasa za nyuma kabisa katika gazeti hili. Lakini Havertz kubadili kiungo Arsenal, ikiandika hivyo, na inaonyesha idadi ya mabao 19 ambayo Havertz ameifungia Chelsea katika mechi 91 alizoichezea, lakini 204 idadi ya mechi ambazo Rice ameichezea West Ham tangu 2017. Na kufika hapo nahitimisha katika usomaji magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Akrem Kumbata. Nikumbushe nilikuwa na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, gazeti ya Habari Leo gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katokea michezo na burudani. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.